Lakini sasa hivi pia tumeshaingia kwenye mambo mengine, mimi niko kwenye politics na vitu vingine kama hivyo. So Fanani kama Fanani akija hapo, so nadhani naweza akaongea na nyie vizuri zaidi. Mimi dundo napiga kama kawaida mwanangu, ndio maana kila siku nadondosha hit baada ya hit. Kwa hiyo wenzangu wakiwa tayari kwenye track ni ya mkuu, haijawahi kuvunjika hadi black. Sema wenzangu wali pull out, mimi nikaendelea na mwendo. Kwa hiyo wenzangu wakirudi kwenye track, yani me I'm there man. Wewe unaweza kuwa shahidi kwamba Professor J is always there man. Mimi nimekuwa pale on top kila siku. Sasa nadhani kwa Fanani kurudi kwenye hali yake hiyo, ndio ile alivyoniambia mwaka mpya huu wameenda na wamekula pamoja chakula, wakati mimi nahangaika na mambo ya wafugaji na wakulima huku, ni kitu ambacho kimenitia sana moyo. Kwa hiyo nadhani kila kitu kitakaa sawa. Tuombe tu kwanza Fanani arudi vizuri kama alivyokuwa, ili tuweze kutengeneza kitu kizuri.
Basi sawa blaza, usio bana, kuanza story na wageni wetu leo. Professor J ametaka kutoa wito pia kwa wasanii na vijana kiujumla. Huyo hapa.
Sio wasanii tu, vijana wengi wa Tanzania ni janga kubwa kwa sisi tunaoendaga mtaani, sisi tunaoshinda mtaani, tunakula mtaani, tunalala mtaani. Tunajua kabisa vijana wengi wa Tanzania. Hao wasanii ni wachache sana kwa sababu wenyewe ni public figure, kwa maana mnawaona, lakini wengi sana mtaani wameathirika na madawa ya kulevya. Lakini wito kwa vijana kwamba haya madawa sio mazuri, yanaumiza na yanaharibu kabisa ndoto zao na yanaharibu nguvu kazi ya taifa letu. Nitoe wito kwa serikali kuwa wakali kwa hao wanaoingiza madawa ya kulevya na wanauza madawa ya kulevya, na ikiwezekana serikali itoe matamko makali na kutoa adhabu kali kwa watu wanaojihusisha na biashara haramu ya madawa ya kulevya.
Basi freshi, kama nilivyokuambia, tuna mjadala mzito leo na muhimu sana sana sana. Kwa tunaomba time yako, usikivu wako, utulivu, usikilize kile ambacho kipo kwenye PlanetBongo leo hii. Sawa eh? Wakati huu ukitaka kujadili na sisi kama kawa, unakwenda kule facebook.com/EARadio, unaandika unachoandika, tunapita nacho. Tunaanza rasmi mjadala wetu na wageni ambao wamefika hapa ndani. Hii ni Story Tatu.
Hii ni PlanetBongo.
Yes, utaratibu uko hivyo vile ambavyo umesikia. Sio time nzuri kwenda kuzungumza na rafiki zetu ambao tuko nao. Tuko na Dapili humu ndani, hongera sana. Yeye pia na rehab. Tuko na Brother Frank pia, yeye pia na rehab. Tuko na Telly Fanani, au sio bana? Huyu blaza muda mrefu sana, kama unafuatilia muziki utakuwa unanielewa. Tuko na blaza fulani ndogo lao, story yako nimesikia afu kidogo nikasizi ngona leo. Karibuni sana jamani, karibuni sana sana kwenye PlanetBongo. Labda tukianza na Telly Fanani, utukumbushe kidogo na iwe kama funzo hivi kwa vijana wengi sana ambao wanatusikiliza hivi sasa kupitia EastAfricaRadio. Utukumbushe ilikuwaje historia yako, uliingia vipi kwenye dawa hizi, ilikuwaje?
Ni story ndefu, lakini ni changamoto za ujana zilizokuwa zimechangia na maisha ambayo yalikuwa yametuzunguka ya kuishi karibu na sehemu ambazo ni hatarishi na kuweza pia kuwa na kampani nyingine ambazo pia zinatupelekea kuingia katika matatizo kama hayo. Ni kwa maana nilikuwa na kampani ya wauni wa Uswahilini ambao wengine walikuwa wakifanya biashara za madawa, wengine pia walikuwa wakitumia. Kwa na mimi nikajikuta nimeingia bila kujua hata kwamba ni kiini gani kilichonifanya niingie, sio.
Yeah. Kwa hiyo Fanani, unataka kusema kwamba company ilikuwa ni walikushawishi au ni nini haswa? Kwa sababu unajua siku zote kitu huwa kina ile point ya kuanzia. Ni nini haswa kilikushawishi mpaka ukajikuta umefika hapo?
Uhalisia ulivyo, hakuna mtu atakayekushawishi utumie kitu, lakini wanasema kwamba ndege wa rangi moja huruka pamoja.
Yeah.
Kwa hiyo lazima uangalie marafiki wa kuwachagua, sio? Kama unatembea na mwizi, hata kama wewe sio mwizi, baada ya siku kadhaa pia utashiriki katika wizi, japo hata kulazimisha kwamba twende tukaibe, lakini as long as unakula hela yao ya wizi, basi kuna siku nao utaingia kwenye wizi. Company ya kukaa na watu ambao walikuwa wanafanya drug dealing, ambazo hata mimi kuna kipindi niliweza kuzifanya, nikajikuta kwamba lazima nikaingia kwenye hiyo hali, kwa sababu kama nafanya biashara ya madawa, naenda kununua dawa ili niwauzie watu wangu. Inapotokea kazi nakwenda kuiuza inakuwa iko mbovu, kesho nikienda kununua inabidi lazima niangalie ustaarabu wa kutesti ya kiko chenye.
Kwamba kitu chenye
Kitu chenye, yeah.
Na kama nitamchukua mtu, yule mtu kuna mazingira makubwa ya yeye labda kuchukua hela kwa wale wanaokuuzia na ukauziwa kitu famba. Kwa hiyo you have to trust for yourself. Kwa hiyo una test mwenyewe, alafu naamini nafsi yako kwamba hichi kitu ni kizuri, nikaanza kupeleka sokoni nikiamini kwamba nitaacha, kwamba naweza nikafanya kwa muda fulani, naonja tu ya, lakini nikajikuta kwamba tayari utamu wa kile kitu umeniingia na hisia zimenikamata, nikajikuta na mimi naingia na kuwa mtumiaji tena badala ya kuwa muuzaji ya na wale kampani zangu, basi ndio nikadumbukia kwenye janga hilo.
sinaonja tu, unajua zile.
Yeah.
Okay, sawa, tuko na Brother Frank pia ambaye yeye rehab yake alikuwepo Telly Fanani. Hem, tuambie kidogo brother, ulikutana vipi na Telly Fanani? Alifika vipi pale na tangu ameingia pale mpaka sasa maendeleo yake unayonaje?
Labda Telly Fanani kabla hajakutana na mimi rehab, Nilishakutana naye maskani wakati wa utumiaji, kwa sababu nimeshapita pia katika hizo njia. Lakini kwa uwezo wa Mungu akaja tena tukakutana rehab, ambayo mimi ndio mmiliki na ndio msimamizi wa hiyo rehab. Mtu ambaye alimleta rehab ni Kalapina, ndo alikuja naye rehab. Na tangu amekuja rehab amekuwa ni mfano mzuri, kwa sababu wakati anakuja tulimwambia kabisa, Terry Fanani, hilo jina lako na huo superstar wako uache nje ya geti, lakini ukiingia nao humu ndani huwezi kusaidika chochote. Tunashukuru Mungu kwamba aliweza kufungua masikio yake na ubongo wake mapema, akaweza kupokea kwa haraka kile ambacho tulikuwa tunampatia. Kwa maendeleo ambayo yuko nayo, ni mtu ambaye anafanya vizuri sana, tofauti na ambavyo tulifikiria, kwa sababu wasanii wengi wakija katika zile treatment center au katika soba huwa wanakuja na majina yao ndani. Kwa hiyo anataka kuleta superstar ndani, na kati sisi tunahesabu mtu mwenye tatizo la uteja na mteja anatoka Manzese, msanii na anatoka yo chini ya uvungu, wote sisi kwetu ni sawa na tiba ambayo tunatoa ni sawa. Kwa hiyo mtu akiweza kuingia katika huo mfumo wa usawa, basi anasaidika kwa vizuri zaidi. Yeah.
Okay, na tukirudi kwa Fanani kwa haraka sana, unaweza ukatuambia ugumu wa kuweza kuacha dawa za kulevya?
Ugumu ni mkubwa, na pia siwezi nikasema kwamba ndo nimeacha nimemaliza tatizo, kwa sababu inabidi niishi katika mfumo mpya wa maisha mpaka siku nakwenda kufa, kwa sababu tatizo niko nalo na natembea nalo. Kikubwa lazima kwanza ujitambue na lazima ufungue sana akili, na kikubwa lazima uwe tayari kusikiliza na kupata maelekezo ambayo unakuwa unapewa na watangulizi wako ambao wao wamepita katika njia ambazo wewe saizi uko nazo.
Yeah.
Kwa hiyo lazima uwe tayari kuweza kutekeleza yale yote unayoambiwa. Kwa hiyo ugumu unakuja kama ukuwa na nia ya dhati, kwa sababu nia ya dhati ni dhamira ya kweli katika kuongeza juhudi na bidii na maarifa zaidi katika kuangalia tatizo lako na kulipatia ufumbuzi, sio? Kwa hiyo kama utakuwa uko sawa kwenye hilo, unakuwa uko sawa katika safari yako. Lakini kama kuna doubt, maybe nimeamua kuacha madawa kwa sababu ya ahadi ambazo nimepatiwa na wale watu ambao wananipenda au na wale watu wanataka kunisaidia, hilo linakuwa ni tatizo. Kwa sababu pindi nitakapokuwa nimekata kwa mwaka mzima, zile ahadi zikiwa hazijatekelezeka zitanipa mazingira ya mimi kurudi. Au pia kama zitatekelezeka katika kiwango cha kunifanya nione kwamba nina pesa, kwa hiyo nikaanza kujisikia na kulizika na jinsi hali niliyokuwa nayo, kuna mazingira makubwa ya kurudi, kwa sababu nilishindwa kumiliki maisha yangu na pia siwezi kumiliki pesa. Ndio maana nimefikia kwenye hatua ile. Kwa lazima nijifunze kwanza kujimiliki mimi mwenyewe, nijifunze pia kuweza kumiliki pesa yangu, kwa sababu kitendo cha kuwa na pesa alafu sijaweza kumiliki maisha yangu na katika hatari kubwa sana ya kuweza kurudi tena kule kule. Kwa hiyo kikubwa ni kufungua sana ubongo, kufungua akili, kufunga mdomo na kufungua masikio ili uweze kusikia, kupewa taarifa mpya ambazo zitakusaidia katika safari yako.
Usijisaulishe, tuko na Terry Fanani. Kwa hiyo vitu unavyovisikia sio vigeni kwako. Funga mdomo, fungua masikio ili upate kusikia, ujifunze zaidi. Jana Kalapina alisema ishu kubwa ambayo ilikuwa inasumbua kidogo kwa Chidi Benz, mjuaji sana yani, kuna sehemu alisema jana kwamba Chidi anawaambia washikaji ambao yuko nao soba, anaambia nyinyi nini nyinyi mnaona huo mtiti unaofunga kuja kuniona hapa? Yani anataka ile VIP treatment ndani ya Sober House. Hem, tuambie Terry Fanani, Alosto ni nini? Yani ikoje?
Ya alosto ni ile hali ya uhitaji wa kitu, kuweka ulazimu wa kuhitaji kitu kabla hujafanya jambo lako jingine lolote. Mfano kama mimi nilivyokuwa na losto ya unga, kuna mwingine ana losto ya bangi, mwingine ana losto ya pombe, kwamba hawezi kufanya jambo lake lolote mpaka kwanza afungue loki, anywe pombe asubuhi ndo anaweza akaenda kazini akafanya jambo jingine. Kwa ule ulazimu ule wa kuhitaji kile kitu ndipo uweze kufanya majukumu yako mengine ya kimaisha, ile ndio inakuwa alosto ambayo inakuwa inasumbua akili, inasumbua mwili pia. Na pia hiyo hiyo inaharibu imani zetu, kwa sababu utahitaji ufanye utreat alosto yako kwa kufanya njia na njama aina yoyote, aidha hata kumwibia mtu au kuchukua kile kisichokuwa chako. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao upo, ambao tunao sisi kama waraibu au watumiaji, na tuko wengi tu, kwa sababu kuna wengine wana losto ya chocolate, mwingine ana losto ya mapenzi, mwingine hawezi kukaa siku bila kufanya mapenzi.
Wengine ana losto ya chips.
Kwa hiyo
Na sawa.
ipo katika njia nyingi si.
Fine. Na arosto ya Fanani ishawahi kumpelekea kuingia katika wizi, udokozi au kufanya matendo ya kihalifu?
Hilo sio la kuficha, kwa sababu nikificha na kuwa nadanganya jumuiya, alafu na kwa siku kwenye uhalisia. Alosto unapokuwa kwanza na ukamata, unakuwa katika hali kama ya mwenda wazimu. Kwa hiyo uko tayari kufanya lolote, uko tayari kumdanganya mtu ambaye ni anayekusaidia ili upate pesa ukafanye. Uko tayari kuchukua hata kama mamako anaumwa, umepewa hela ukanunue dawa hospitali, la kwanza ni kujitibu wewe, kwa sababu tunakuwa tuna ubinafsi.
Kwa hiyo hata wewe Dula kama utanigia simu yako, nitakwambia bwana simu yako wewe ngoja naomba hapa niangalie, nataka nitume message 1 2 3 kwa sababu mimi simu yangu labda haina. Wewe ukigeuka kushoto mimi napita kulia. Umeelewa? Na inapofika wakati mpaka imefika jioni labda usiku nahitaji nivute alafu sina kitu, niko na company za washikaji, tunaweza tukaingia front, sio? Kaba mtu chukua hela ili mradi nitibu lile tatizo langu la msingi.
Okay, sawa. Huyo ni Telly Fanani unamsikiliza, lakini tuko na Dapili pia ambaye yeye ana kituo cha kusaidia vijana, Sober House, na nafikiri watu wengi washapita kwenye mikono yako. Labda kwa kwanza utuambie ni mastaa wangapi wamekuja pale, hali zao zikoje, huko na nani na nani pale na vitu kama hivyo. Tuanzie hapo kwanza. Karibu.
Asante. Mie kiukweli mastaa ambao wamepita kwenye kituo changu, Dogo Mfaume,
Yeah.
Fanani pia alishawahi kupita kwangu, lakini kwa bahati mbaya hakuwa tayari.
Kwa kipindi kile, yeah.
Changamoto za kimaisha zikamfanya arudie. Kwa hiyo ni mna mastaa wengi tu ambao wameshapita, baadhi ya mastaa hao wawili ambao nimewataja. Lakini kuna mastaa wa aina mbalimbali, unajua wengine huwa hawapendi kutangazwa, unajua na hata program ambayo tunaifanya ni ya usiri.
Yeah.
So kila mtu yuko tayari kuanikwa kwenye media. Kwa hiyo endapo nitakuwa nawataja baadhi ya watu, nitakuwa na kiuka zile taratibu na makubaliano ambayo tumekuwa nayo. Pia kuna mastaa wengi tu ambao nafikiri watu wanaona wanatumia dawa za kulevya. Kwa hiyo endapo wao watakuwa tayari au nitakuwa nawapokea, mimi niko tayari kuweza kuwataja kwa faida ya watu wengine. Lakini kwa sasa hivi ninaye Dogo Mfaume ambaye yeye ana miezi 9 toka ameachana matumizi ya dawa za kulevya, lakini kwa bahati mbaya nimeshindwa kuja naye leo kwa sababu anaumwa. Kwa hiyo nimeona ngoja nimpe muda wa kupumzika ili aweze kuangalia afya yake, lakini kiukweli yuko vizuri na mpaka sasa hivi yuko ametengeneza nyimbo yake moja, na si siku nyingi nafikiri atapita kutambulisha nyimbo yake hiyo.
Okay, na hali ya Nando ikoje pale?
Miss Nando hayuko kwangu.
Na ada pili, usinifanyie hivyo.
Kuna story tumesikia kwamba Nando yupo pale kafikishwa kwako.
Hapana, Nando hayupo kwangu. Alafu kitu kingine, unajua hizi habari za kuwa tunazisema sema tu, tunasema sema tu, tukajifanya wakati mwingine ukafika mtu akawa haumsaidii mtu. Kwa hiyo mi kiukweli kabisa Nando hayupo kwangu. Kama yupo kwangu Nando, basi itafika muda yeye mwenyewe atakuja atasema, lakini mi Nando hayupo kwangu. Kwa hiyo alokuambia hizo habari kiukweli labda muulize mara mbili mbili.
Nataka nifahamu kitu kimoja da pili katika habari hizo ambazo huwa mnazifanya nyinyi kama kuweka usiri. Inaweza ikafika hatua kwamba kwa jinsi inavyoonekana unaweza ukakubaliana na mtu kwamba tusifanye jambo likaenda likajulikana, lakini at the same time yule mtu anawezekana akawa kama icon, kwa mfano Fanani, kitu ambacho kinapelekea kitendo cha kujitangaza kwamba ni mwathirika wa wale mambo kikawavutia watu wengi sana kwenda rehab, katika soba tofauti tofauti, kwenda kufanya vitu vingi, kwenda na wao kujisafisha kwa sababu fulani kasema yupo sehemu fulani. Na tumejaribu kuuliza ile la Nando kwa sababu inaonekana ni kitu ambacho sio kwamba kina trend, lakini hali yake ni mbaya kidogo au ni nzito, na tumeambiwa umefikishiwa wewe. Sasa sijajua siri imekubana vipi hapa.
Ni kwamba unajua program ambayo anaifanya kina Fanani na watu wengine si program ya promotion, ni program ya attraction. Unajua? Kwa hiyo huyu hapa Fanani mpaka hapa ana attract. Hata kama Fanani yuko tayari kusimama mbele za watu akasema kwamba mimi ni mraibu, nilikuwa natumia dawa za kulevya, tayari anaweza kufikisha ujumbe kiurahisi, kwa sababu hata wale ambao wanamtazama Fanani kwa sasa hivi ni rahisi sana kuamini kwamba kweli Fanani ni mraibu na ameacha, kwa sababu muonekano wake Fanani, na anasema kwa kujiamini, hasemi kwa kubahatisha. Lakini hii tabia ya kuwa tunawasema watu wakiwa bado hawajapona, tunawasema mtu fulani yuko sehemu fulani, ni kiukweli kabisa tunakuwa tunakiuka, kwa sababu pengine yeye mwenyewe anakuwa hataki. Alafu utabadilisha watu, utabadilisha mind za watu endapo yule mtu atapona, lakini utaharibu zaidi mind za watu endapo watamzidi kumuona yule mtu akiwa mitaani anaendelea kutumia dawa za kulevya. Kwa mfano, wakati Chidi Benz anapelekwa rehab kwa mara ya kwanza, watu waliona wote kwamba Chidi Benz yuko rehab nini nini nini, sawa. Lakini baada ya muda mfupi sana Chidi Benz akabadilika, akawa kwenye hali mbaya zaidi kuliko mwanzo. Tuelewe kuna watu ambao Chidi Benz ni role model wao, unajua. Kwa hiyo tayari kuna watu ambao wanaona kumbe dawa za kulevya hawezi kuacha bwana, kwa hiyo haina haja ya kwenda kokote, haina haja, unaelewa. Lakini endapo Chidi Benz haya mambo yangefanywa kimya, Alafu akapona, alafu Chidi Benz akaja akasimama kwenye redio kama hivi na kusema bana, mimi nimepona kama Fanani au kama Dogo Mfaume au kama nini, mimi nafikiri angefikisha ujumbe vizuri zaidi. Sisemi hivi ili kutetea kwamba sijui Nando, mimi nasema kabisa mbele ya redio hii kwamba mimi Nando hayupo kwangu. Labda tujitahidi mimi na wewe kumtafuta Nando mitaani tuweze kumsaidia, lakini Nando hayupo kwangu kiukweli.
Okay, okay.
Mimi nani
Dola.
Dula, baba watatu, baba ngapi? Mimi naomba kabla ya kwenda mbele zaidi, unajua kinachotusumbua Watanzania ni kutokuwa na elimu ya hili tatizo. Unajua watu wanaongea vitu vingi sana, ukipita mitaani, kwenye mitandao, mimi nishatukanwa mimi juzi kati, asante, kwamba hamna lolote, matapeli tu, sober house kitu gani, hamna kinachosaidia.
Pole sana.
Umeona eh? Watu wanafika mbali zaidi, wanakashfu mpaka serikali, wanaona serikali haifanyi kitu. Mimi kwa upande wangu naona inafanya kitu na sisi tunafanya kitu. Unajua watu hawajajua hata tatizo ni nini. Leo hii mtu ukimwambia uteja ni kitu gani bado haelewi. Lakini mimi nilikuwa naomba niwafahamishe Watanzania wenzangu ambao wanatusikiliza, uteja ni hii addiction ni ugonjwa kama ulivyo ugonjwa mwingine. Uteja ni kama kisukari, ni kama magonjwa tu mengine ambayo treatment zake, yani matibabu yake ni process. Haiwezekani uniambie mimi leo ni mteja wa kitu fulani, labda mimi ni mteja wa chips au ni mteja wa nini, alafu kwamba utaacha kesho na kesho basi jamii kukubali, kuamini, yani wakuone vile ulivyokuwa mwanzo, haiwezekani. Hii ni process kwamba uteja matibabu yake yanachukua muda. Umenielewa? Kwa sababu ukumbuke kwanza uteja unaathiri sehemu kuu tatu. Uteja unaathiri akili, unaathiri mwili, unaathiri imani. Kwa hiyo hii si kweli. Kwa hiyo walivyomuona Chidi Benz amenenepa, kajazia hivyo wakajua Chidi Benz tayari kapona. Si kweli. Kwa hiyo amepona mwili kuonekana, lakini imani na akili inakuwa bado. Kwa hiyo na siku zote akili na imani ndio vinamfanya mtu aende akafanye mambo mabaya. Kwa hiyo yeah.
Okay.
Kwa hiyo kama hautakuwa umetengenezwa au umerekebishika kiimani na kiakili, ni rahisi sana kwenda kurejea madawa.
Sawa, pale kwako pale una treat vipi watu maarufu wakiwa wanakuja pale kupata huduma na tofauti na watu wengine ambao wapo mablaza tu wa mtaani na vitu kama hivyo?
Amesema Frank hapa, amesema Frank, unapofika sober house yoyote ile, inatakiwa umaarufu wako, kujulikana kwako unaacha nje ya gate. Ndo yani hii anachozungumza Frank, hii ni tuseme ni slogan ya sober house zote. Kwa sababu mimi na Frank tuko kwenye mwamvuli mmoja. Sisi tuna chama chetu ambacho kinatusimamia, kinaitwa Voice of Sober Houses. Kwa hiyo sisi tunachokifanya kwenye hapa ni basi na kule wanafanya hivyo. Kwa hiyo mimi ndani ya sober house zangu hakuna kwamba wewe ni nani, wewe baba yako ni nani, kwenu mna nini, unajuana na nani, hakuna. Cha muhimu umekuja na tatizo moja tu la kutaka kuacha kutumia dawa za kulevya. Kwa hiyo utaratibu wote wa sober inabidi uufuate kama atakavyoufuata mtu mwingine, haijalishi wewe ni nani.
Yeah. Oh yeah.
Yeah.
Na kitu kizuri pia nimemsikiliza dada Pili hapa na nimemsikiliza Fanani, kuna baadhi ya maswali nimejijengea. Nataka nifahamu Fanani, ni kitu gani kilikupelekea mara ya kwanza ulipoenda sober uka relapse, na baada ya kurelapse ukaona kwamba kuna haja tena ya kurudi sober na kwenda kupatiwa matibabu, kwa sababu tunaamini na tunaaminisha kwamba mtu anapo relapse huenda ikaharibikiwa vibaya kama ambavyo tunavyomwona Chidi Benz na baadhi ya watu wengine ambao watu wafahamu. Wewe ilikuwaje uka relapse na ikawaje tena ukarudi sober?
Kwa sababu swala la relapse lina sababu nyingi. Kwa sababu kwanza kutokuiamini program, kwa sababu pia kutokuelewa tatizo langu, kwa sababu nilikwenda soba kwa mara ya kwanza kwa pili sana nikiwa silijui tatizo langu. Najua tatizo langu mimi ni kuvuta madawa tu. Kwa hiyo kama nitakata mwezi au miezi miwili nikiacha kuvuta, nikirudi naweza nikakaa vizuri. Alafu pia nikawa na akili nyingine kwamba naweza nikarudi nikavuta kwa mpangilio, lakini hizo zote nikanajidanganya. Kingine kinakuwa nasema kwamba nitafanya mbadala, badala ya kuacha kuvuta madawa basi nitavuta bangi au nitakunywa pombe, wakati hivi vyote ni vilevi. Matokeo yake nilivyotoka sikuweza kukaa kwa muda mrefu, kwa sababu kadri nilivyokuwa nimesubstitute au kujitahidi kutaka kuvuta kwa mpangilio haikuwezekana. Ndio maana nilivyopata usaidizi mara ya pili kwa kupitia Karapina na Sister Witness, kwa kuwasiliana na profesa, niliweza kwenda moja kwa moja nikiwa na nia ya kutaka kujua kwanza tatizo langu, kwa nini niko pale, Nikawe kufungua akili kama nilivyosema mwanzo, nikafunga mdomo ili nipate kujifahamu na kutambua tatizo langu kiundani, na pia kuwa tayari kuweza kupata kile ambacho kitanisaidia katika tatizo langu ambalo naishi nalo siku zote. Kwa hiyo nikawa siweki tena akili ya kusema kwamba nitavuta tena kwa mpangilio. Pia nikatoa mawazo kabisa ya kusema kwamba kwa kuwa saizi nimeweza kusimamisha swala la uvutaji, basi nikirudi nitakuwa navuta bangi au kunywa pombe. Na pia nahitaji nikae kwa muda unaohitajika katika ile treatment, kwa sababu hata kwa dada Pili sikukaa muda mrefu, nilikaa miezi 2 tu. Lakini kwa sasa niko pale kwa Ties That Bind Us ambayo inaongozwa na Frankie na zaidi ya miezi 7, huku nikiendelea kutafuta nikijua kwamba kadri ninavyoendelea kupata taarifa muhimu za kila siku, kwa sababu kila siku kuna mazingatio ambayo tunakuwa tunapewa na Mwenyezi Mungu sisi waraibu, sio yananijenga, kwa sababu zile ni silaha ambazo natakiwa niwe nazo ili kuweza kuhakikisha kwamba napambana, na pia ni kubadilisha mfumo mzima wa maisha ambao nilikuwa naishi hapo awali, kwa sababu bila kubadilisha mfumo wa maisha, hata kama nitakaa mwaka nitarudi kule kule, kwa sababu kwa kukaa muda mrefu na kupata matibabu ndio huko ambako kutanitengeneza imani yangu ambayo ilishafilisika, kutanitengeneza akili yangu ambayo ilikuwa ishabomoka.
Go.
Nataka uwe na meme. Watu wenye fitina wanaleta majungu, wachane na meme. Hivi kwa nini hutaki kuniamini? Nyoyo ziko pamoja mpaka siku ya kifo, wewe au mimi. Niamini, nataka uwe na meme. Watu wenye fitina wanaleta majungu, wachane na meme. Hivi kwa nini hutaki kuniamini? Nyoyo ziko pamoja mpaka siku ya kifo, wewe au mimi.
Amini amini, tuko pamoja safarini wala sigeuki. Nipo makini na yenye chuki hivi hujabaini. Wanakudanganya maneno lukuki eti napenda chini, eti nakuwa sina ugutuki hivi naingia akilini. Ni muda gani na ni lini si hatukuwa pamoja? Kama si uzushi ni nini? Wanga najikongoja, ninavyokupenda kwa ukalando maana ametunga hoja. Tutengane iwe furaha hivyo tazamia vioja, usiwaamini mara moja, wengi vizabizabina, wapika majungu na fitina, maguju ya shirikina. Pima vyema tena kwa kina, sije tukaachana, utawapa msemo keno meno itakuwa haina maana. Mara tu tumefarakana, bibi itakuwa aibu. Tujaribu kuvumiliana, penzi ni taratibu. Mambo ya jana sio ya leo, tusije tukaribu. Hebu sikia, sogea karibu, nani wa kunigiribu? Kwako sioni, sisikii, ukiniacha utaniadhibu. Wenipe la nipe dhabibu mpaka tushirikiane kuziba ufa, wanga wasitufuate. Na furahi unavyonipenda, sinyo nasema asante. Wenipe denda nipe mate, mama subiri fungate, msua finda paka tukate. Wewe na mimi nipo lazi kula yamini, wewe na mimi mama Ray, hebu niamini. What?
Chop, chop, chop. Hadithi yako wewe imekuwa inanipa nguvu kuona vitu hivi vinawezekana. Umeingia huku ukiwa na umri mdogo sana. Nini kilitokea? Ilikuwaje? Unakumbuka nini? Na nini kilitokea ukasema hapana, lazima mimi nichomoke huko nilipo?
Ya, nakumbuka vitu vingi sana wakati wa maharibiko wangu, lakini kwanza mimi nilikuwa nataka niongelee kabla sijaanza kutumia.
Oh yeah.
Yeah, of course, and
Ya, kwanza mimi nilianza na kutumia bange. Nilianza na kutumia bange, nikawa nakula mirungi, nikawa navuta charasi, pombe, lakini mwisho wa siku vile vitu vyote nikaja nikaviona kwangu mimi havina mpango. Kwa hiyo inabidi hata mtu ambaye anayesikiliza hapa akimwona ndugu yake ameanza kutumia bange na vitu vingine kama hivyo, inabidi amfanyie mpango wa kumpeleka soba haraka, kwa sababu njia anayokuja kupitia ndo ile ile ambayo nilopita mimi, kwa sababu mwisho wa siku atakuwa hivyo vitu vyote havisikii akivitumia. Bange, sijui mirungi, pombe, atakuwa havisikii. Mwisho wa siku atatafuta kitu tofauti, pale ni addiction inakuwa ina search. Kwa hiyo mimi nilianza katika vitu kama hivyo, mwisho wa siku nikaja kuingia katika madawa, na niliingia katika madawa kwa sababu mjomba wangu alikuwa anauza yale madawa. Mjomba wangu alikuwa anauza, na mimi akawa ananiambia nimsaidie kufunga yale madawa.
Picha linaanza.
Ya picha linaanza. Na mimi kama mimi nilikopo staki yule mjomba wangu yani awe kama ananikataa, mimi nilikuwa najiona mimi ni mkali, alafu na mjomba wangu naye alikuwa ananikubali. Kwa hiyo katika mishe zake kama zile akawa anaona sio mbaya akinihusisha na mimi, kwa sababu alikuwa anajua akinihusisha vitu haviendi vibaya kama anavyotaka.
Ulikuwa na umri gani wakati huo?
Miaka 12.
Du.
Miaka Nikopo kipindi hicho nipo na miaka 12, kwa hiyo nikawa namsaidia mjomba wangu, yeye anafunga na mimi nafunga, tunauza. Sema yeye alikuwa anatumia, lakini sasa hivi mjomba wangu mwenyewe bahati mbaya Mungu amempenda zaidi.
Kadedi.
Ya amefariki na ali overdose ndo akafariki.
Sasa nini kilitokea? Kwa sababu kwa umri wako ulikuwa umri mdogo sana, ulipata wapi hiyo akili ya kusema hapana, mimi sitaki kuwa huku, inabidi nitoke na vitu kama hivyo, na ulitumia kwa muda gani?
Nimetumia miaka 5.
Okay.
Ya miaka 5 na nilikuwa natumia. Ndugu alijitahidi sana kunisaidia kadri ya uwezo wao, wengine walikuwa wanahisi maybe mimi nimerogwa, si wakawa wanahangaika na sehemu zingine, lakini hamna kitu. Nishapelekwa hospitali na ikiwa drip, lakini nikitoka mwendo ule ule. Nishaenda jela, lakini nikopo nikitoka siku ya kwanza tu nikiachiwa, naenda kufanya nini? Naenda kutumia tena madawa. Ina maana nilikuwa silijui tatizo langu. Kitu gani ambacho kilichokuwa mimi kinanisumbua, kwa sababu tatizo ukilijua hata kulisave inakuwa ni easy kuliko hujui tatizo gani uko nalo. Kwa hiyo mimi kipindi chochote nilikuwa nahangaika, lakini nashukuru Mungu baada ya kuja kupata msaada kwa dada yangu hapa kwenye Sober Pilimisana Foundation Back to Life, kwa sababu mimi kuna mshikaji wangu alinibebea ujumbe ambaye nilikuwa namjua natumia naye, lakini sikio nikaja kukutana naye kweli nimeona amebadilika. Mimi mwenyewe nikavutiwa naye, nikaona kweli inafanya kazi.
Inasemekana mastaa wanakuwa na changamoto zaidi, wale ambao wanatumia madawa na wanakuja kwa ajili ya kutoka kwenye tatizo kwa sababu ya stress na umaarufu ambao wameupoteza na vile ambavyo mtaani wanasema, wanasemwa, wanazungumzwa. Mkiwa nao pale huwa mnawaambia nini haswa kwa vitu kama hivi?
Unajua siku zote katika maisha unapokumbana na changamoto yoyote, kitu cha kwanza inabidi utulize akili. Si tu mastaa, hata kwa mtu yoyote. Kwa mfano ulikuwa una pesa zako, ulikuwa tajiri, labda bahati mbaya kutokana na changamoto mbalimbali umepoteza pesa. Kuna watu wanafiwa na wake zao, wanapoteza familia nzima. Kama hautatuliza akili utachanganyikiwa. Kwa hiyo hata hawa mastaa ambao wanakwenda kwenye sober houses, kitu cha kwanza ambacho sisi tunajaribu kuwaeleza, ndio maana nimekwambia dawa za kulevya zinaathiri sehemu kuu tatu: mwili, akili na imani. Kwa hiyo akili zinakuwa zimeshaathirika, na akili inaathirika kwa vitu vingi. Na sisi ndani ya sober house hatufanyi tu mtu aache unga, aache kutumia heroin wala cocaine wala bangi wala pombe peke yake. Sisi tunachokifanya ni kuweza kumjenga mtu kisaikolojia, kuweza kumfanya mtu awe na muonekano tofauti. Kwa hiyo hata kama alikuwa ni msela vipi, basi sisi tunachokifanya ni kumtengeneza, kumshape awe na muonekano mpya kwa jamii, kuanzia kuzungumza, muonekano wake, discipline yake. Kwa hiyo ndani ya sober house hivi vitu vyote vinatengenezwa.
Yaani mnafanya vipi? Kwa mfano labda anakuja mtu mgeni kwa mara ya kwanza kwenye hiyo sober house, ameathirika na matumizi ya madawa ya kulevya. Nini yani hatua zipi huwa mnapita? Yani mnafanyaje ili kiufundi zaidi?
Sawa. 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 Sisi kitu cha kwanza ambacho tunafanya ndani ya sober house ambapo siku ya kwanza akiwa anapokelewa mtu mraibu, kitu cha kwanza ni kutaka kufahamu historia yake, historia ya maisha yake, nini haswa amepitia katika maisha yake, kakumbana na changamoto gani ambazo zimempelekea mpaka yeye kutumia dawa za kulevya. Kwa hiyo tutapata historia yake kutoka kwake yeye na familia yake kidogo, lakini taratibu yeye ataendelea kufunguka zaidi taratibu, kwa hiyo tutajua mengi kupitia yeye. Kitu kingine ambacho tunakifanya ni kutaka kujua historia ya afya yake, kwa sababu mtu mwingine anakuwa anatumia dawa za kulevya wakati ana matatizo mengi, wengine wana sickle cell, wengine wana maradhi tu mengine makubwa, lakini kwa sababu mtu anakuwa anatumia dawa za kulevya anajiona yuko fit. Kwa hiyo tunataka kufahamu historia yake, na kufahamu historia yake kiafya ni kumpeleka hospitali kwenda kuonana na daktari ili aweze kupimwa na kujua huyu mtu pamoja na dawa za kulevya, lakini je, yuko salama kiafya, tuishi naye vipi, ana tatizo gani, je, ana TB, ana HIV, ana homa ya ini? Kwa sababu haya ni maradhi ambayo yanaambatana sana, yanawapata, yani kupata HIV kwa mtumiaji wa dawa za kulevya sio kesi, sio issue kubwa, kwa sababu wanakumbana na matatizo mengi sana huko mitaani, wengine wanajidunga, wengine hivi. Kwa hiyo tunafahamu afya yake. Pia tunapenda kufahamu elimu yake, kwa sababu tunataka kufahamu elimu yake ili tu tuweze kuona uelewa wake ili kuwaje, umenielewa? Kwa hiyo tunafahamu elimu yake, pia tunafahamu anaishi na nani. Kwa hiyo tunapomuuliza mtu anaishi na nani nyumbani au nani mlezi wake, tunataka kuona, kwa sababu watu wengine unajua hata hizi familia zina mchango mkubwa sana kuzalisha waathirika wa dawa za kulevya. Zina mchango mkubwa mno. Kwa hiyo tunataka kufahamu anaishi na baba, Kwa mfano huyu Eli, yeye alikuwa amelelewa na mzazi mmoja, akalelewa na bibi. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Eli kwa umri wake mdogo alikosa malezi ya baba na mama. Kwa hiyo wazazi wake walimzaa tu, baadaye wakaachana. Kwa hiyo ile kulelewa na bibi, bibi alishindwa kumcontrol Eli. Kwa hiyo bibi akawa yuko na uzee wake. Kwa hiyo Eli akawa tuseme anajilea peke yake. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo hayo ni mambo machache ambayo tunapenda kufahamu kwa mwathirika. Lakini ukumbuke anapokuja sisi tunamwachisha unga au hiyo heroin kwa siku hiyo, yani mara moja. Hakuna kwamba sisi tunampunguzia dozi, sisi atapewa kidogo kidogo, atafanyaje, hapana. Kwa hiyo sisi anapokuja anakuwa, yani inabidi aanze maisha mapya. Kwa hiyo anaanza maumivu ya arosto. Kwa hiyo ndo hapo swali linakuja, sober house mnazihendo vipi zile hali? Yeah. Kwa hiyo sisi tunachokifanya huwa tunasema sober house kwamba hakuna kaburi la mteja. Au sio Frank? Hakuna kaburi la mteja. Kwa hiyo arosto haiui. Hakuna mtu anaweza kufa kwa arosto. Kwa hiyo sisi tunachokifanya ni kuangalia huyu arosto yake ikoje. Kuna mwingine anaharisha, mwingine anatapika, mwingine anaumwa tu mwili sana. Kwa hiyo mtu anaumwa mwili, wenzio watamfanyia massage. Mtu anaharisha labda sana, ambacho tutamsaidia kikubwa ni kumpa oro ili asiweze kuishiwa maji mwilini. Na labda mtu atakuwa na homa kali sana, tutamsaidia kumpeleka kwenye kituo cha afya, achekiwe, then anarudi. Kwa hiyo hata mtu aumwe vipi, sisi ndani ya Sober House hatuogopi, kwa sababu tunajua zile ni hali za kawaida kwa mwathirika wa dawa za kulevya. Anapotaka kuacha lazima aumwe, na maumivu ni masaa 72 tu, yani siku 3. Yeah.
Okay, sasa kama hapo umesema vile anavyokuja mnampokea na hakuna kumpa tena unga kwa staili yoyote ile.
Kwa staili yoyote.
Lakini kuna huduma za kiafya ambazo huwa zinaendelea, wanapewa methadone nafikiri, ambazo wanasema zina mzuka kama wadawa, yani una feel kama umekula unga.
Yeah.
Kwa nini ki hospitali wanawapa kitu kinachofanana na hicho kwa muda kadhaa, lakini huko kwenu kwenye sober houses hizo mnakata kabisa, mtaki kusikia habari hizo?
Unajua, labda nikufahamishe na wenzangu hapa wanajua pia, unajua kuna aina nyingi, kuna huduma nyingi sana za kuweza kumsaidia mwathirika wa dawa za kulevya ili aweze kuacha. Wapo ambao hawawezi kuacha dawa za kulevya sober house, wapo. Sina uhakika kama ulivyosema wewe, lakini mimi ninavyofahamu kwa uelewa wangu, methadone imeletwa kwa lengo la kuwasaidia wajidunga, wale wanaojidunga. Kwa hiyo imeletwa ili kupunguza makali ya VVU, kwa sababu ilionekana hao waathirika wa dawa za kulevya wengi walikuwa wanachangia sindano, kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana kuenea kwa virusi vya ukimwi. Kwa hiyo walileta methadone ili kuwasaidia wajidunga, na hawa wajidunga ukumbuke wanakuwa wanapelekwa hospitali zaidi kwa sababu tayari wanakuwa wakati wanatumia sindano kuna maradhi mengine yanazuka, kwa mfano homa ya ini na vitu vingine, yanakuwa wao yanawapata zaidi, na HIV kwa mfano. Kwa hiyo watakapokuwa chini ya mpango huu wa methadone ni rahisi wao kuweza kutritiwa na hayo maradhi mengine ambayo yanakuwa yanawasumbua. Kwa hiyo methadone si kwamba wameleta kwa nia ya kuwabadilisha, kufanya substitution, labda kuwabadilishia wao dozi kuwapa, no. Mimi naamini lengo kabisa la methadone ni kuweza kufanya kupunguza makali ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo sober houses zinasaidia kwa namna yake, methadone inasaidia kwa namna yake, na wapo hata ambao ni madry junkie ambao wanaacha tu bila methadone, bila sober, bila nini. Lakini yote kwa yote lengo ni moja. Sisi wote tunataka kukutana kwenye kilele cha mlima mmoja, kwamba wote tunasaidia waathirika wa dawa za kulevya.
Okay, kuna chakula maalum wakiwa huko kwenye hizo nyumba au inakuwaje kulingana na hali zao?
Hapana, unajua mwathirika wa dawa za kulevya anakuwa mwili umekongoloka. Kwa hiyo anatakiwa ale balanced diet. Nikizungumza balanced diet maana yake chakula ambacho kiko kamili, apate vitamins ya kutosha, apate wanga ya kutosha, na apate pia protini ya kutosha. Kwa hiyo nafikiri wasikilizaji wananielewa ninaposema vitamins, apate mboga mboga za kutosha na matunda, apate wanga kwenye ugali labda wa dona, viazi, tambi, chapati apate. Pia apate protini ya kutosha, si lazima kwenye kuku, hata kwenye samaki, sometimes kwenye mayai.
Ilikuwa kwanza kuwa mfilisi wa kiimani, kwa sababu nilikuwa nimepungukiwa imani, na pia nilipoteza uwezo wangu wa kiakili, na pia nilipoteza mwili wangu kwa sababu nilikuwa na afya dhaifu. Na ambacho naweza nikawashauri watu, kwa sababu hili ni tatizo ambalo tunalo, na mimi nikiwa kama mtu nawakilisha watu wengi, Najua kwamba kuanguka kwangu kulikuwa kunaweza kukafanya kwa namna moja au nyingine wengi nyuma waje waanguke, kwa sababu kuna watu wanakuwa na kuna watu walikuwa wanakuwa, mimi nikiwa kama role model wao. Lakini nashukuru Mungu kwamba saizi nimeweza kusimama. Naamini kwamba naweza nikawa mfano mzuri pia kwa wale ambao walikuwa wanakata tamaa, kwa wale ambao pia walikuwa wako katika kutaka kuiga au kufata njia ambazo nimepita mimi, waweze kujua kwamba okay, kumbe msaada unapatikana na jambo rahisi au jambo zuri la kufanya ni kuhakikisha kwamba tunakuwa mbali na madawa na kuweza kujikinga zaidi na zaidi ili tuweze kufika katika njia ambayo nilipita mimi Fanani.
Oh yeah, shukran sana bana brother Fanani. Da pili, tuambie kidogo kuhusiana na Ibra the Hustler. Ulikuwa naye pale kwako. Aliondoka akiwa yuko mzima, amekamilisha dozi, amepona au alisepa mwenyewe, ilikuwaje? Nasikia miusho miusho. Alafu tupe na hali ya Dogo Mfaume vile ambavyo anaendelea.
Okay. Ibra da Hustler hakumaliza muda, alikatisha muda. Unajua excuses zinakuwa nyingi, mtu anakuambia mara sijui nataka nikamsaidie mama, sijui kufanya fanya nini, sijui nini, lakini yote kwa yote ni njia na njama za kutaka kwenda kurejea tu dawa za kulevya. Unajua uongo ukiwa unakuwa mwingi mwingi sana. Kwa hiyo Ibra da Hustler hakumaliza muda. Kwa hiyo ndo hivyo. Na kama mpita miezi miwili alishanipigia simu, dada nataka kuja nini nini. Nikamwambia hamna shida, wewe ukiwa uko tayari njoo tu, milango iko wazi. Na tukizungumzia Dogo Mfaume, Dogo Mfaume anaendelea vizuri sana. Ana miezi 9 na hana mpango wa kutoka nje, yani wa kwenda nyumbani kwa sasa hivi, kwa sababu na yeye anasema acha alipe fadhila. Kwa hiyo yuko anasaidia wenzie ambao wanaletwa wako pale. Kwa hiyo ni kijana kwa kweli ambaye anaendelea vizuri. Sema kwa bahati mbaya leo sikuweza kuja naye kwa sababu ana tatizo, anaumwa. Kwa hiyo ndio maana sikuweza, nikaona nisimsumbue, ngoja nimwache apumzike. Sema atakuja kutambulisha nyimbo yake.
Sawa, tunamkaribisha sana. Na ni muda gani inafaa mtu apate hiyo huduma kwa kipindi ambacho atasimama atakuwa wima? Alafu kuna gharama, kwa maana kwamba kuna mtu na kijana wake labda miusho miusho hivi unga unga, anaweza akaja, gharama zikoje? Sababu nasikia kuna mambo ya hospitali hapo umesema, kuna chakula, kuna malazi na vitu kama hivyo.
Muda ambao mtu anapaswa kuishi ndani ya sober house kiukweli si chini ya miezi 6. Yaani ni miezi 6, ni lazima mtu akamilishe miezi 6 ndio sisi tunaweza tukasema kitu kwamba hii miezi 6 ambayo tumeishi naye ndani ya sober house, huyu mtu sasa hali yake ni hivi. Lakini hawa ni watu wa heroin. Siku nyingi watu kwa mfano wa bangi huwa tunakaa nao kwa muda zaidi, au sio Frank? Tunakaa nao kwa muda zaidi kwa sababu wengi wao wanakuwa, yani wengi wanakuwa tuseme wamedata kwa Kiswahili cha vijana, kwa sababu hichi kipindi cha vijana. Kwa hiyo watu wa bangi tunakaa nao hata miezi 9, lakini watu wa heroin muda wote muda mwingi tunakaa nao miezi 6.
Ndio hivyo hivyo.
Alafu kitu kuhusu malipo, hii ni huduma, hii tunafanya sisi ni huduma, si biashara. Unanielewa? Kwa hiyo ni makubaliano yetu baina ya sisi na mzazi atakaye kuja kutuona sisi. Kwa hiyo mzazi ambaye anatusikiliza kwa sasa hivi, unaweza ukasema ni kiasi fulani, alafu mzazi akaogopa akasema Mungu wangu hichi kiasi mimi siwezi ku afford. Kwa hiyo sisi mzazi anayesikiliza kwa sasa hivi, yeye aje tu, aje kwenye sober house, alafu sisi tutamshauri kulingana na tatizo la mtoto wake. Yeah, kwa hiyo
Sawa, da pili, mbona inaonekana watu ambao wanaovuta bangi wanakaa muda mrefu kuliko unga? Bangi na unga ipi na matatizo mengi yani? Lipi tatizo kubwa?
unajua ndo Watanzania, sisi Watanzania wengi tunaamini bangi si tatizo, na wengi wanaamini bangi na pombe si tatizo, lakini sisi kwenye program tunasema yote ni madawa ya kulevya. Yaani bangi, pombe, unga, ugoro, si vitu gani, vyote hivyo vinakombainiwa.
Ugoro.
Vyote vinakombainiwa kwenye grupu moja.
Vijana wamekuwa na urafiki na Wamasai siku hizi, wamekuwa
Vyote vinakombainiwa kwenye grupu moja. Kwa hiyo vile vyote ni dawa za kulevya. Kwa hiyo huwezi kuchagua. Kwa hiyo huwezi kuamini. Watu wengi sana wanachanganyikiwa kwa bangi. Ingawa na unga wapo wanachanganyikiwa, lakini haiwezi kuamini watu wengi sana wanadata na bangi. Hata wewe tu kama ulishawahi kupitia, nafikiri unakumbuka ukivuta bangi jinsi akili inavyohama.
Unakuwa hai.
Yaani unakuwa uko hai, unaweza ukauletewa ugali wewe ukauona ni mkubwa sana, unaweza ukaenda ukaluka tu kimfereji cha maji ukafikiri si unaluka mtu. Yaani bangi ina matukio mengi.
miusho miusho.
Yaani vitu vya ajabu ajabu, mara mtu akakwambia wewe dogo vipi, wakati mtu mzima tu afu, lakini kwa hiyo mtu anajiamini kupita kiasi ya.
Mwingine alifanyaje ujue? Da pili. Mwingine alikuwa anawaswa jicho akafanya paka paka paka, alafu kwa
Akawa
Yote ni Ulishawahi kutumia bangi, sigara, pombe?
Umeona? Mi nishakunywa pombe, lakini kiukweli kabisa nilikunywa pombe na sikuona inanisaidia kwa sababu nilikuwa nikinywa pombe nilikuwa na kwanza nakuwa mkorofi sana, alafu pia nikienda kulala nakuwa nahisi kama kitanda kinazunguka hivi. Kwa hiyo sikuona inanipa faida, nikaamua kwa kweli, kwa sababu kwenye familia yangu naweza kukiri nimeshaona pombe inawaletea watu madhara makubwa sana. Pombe inafanya watu wanapoteza kazi, pombe inafanya watu wanashusha heshima zao. Nilishaona pombe inafanya ndugu yangu alikuwa na cheo kikubwa akashuka sana, akaja kuwa mtu wa kawaida ambaye anaombaomba. Kwa hiyo niliangalia mfano kwenye familia yangu kwamba hakuna ambaye alipata faida kwa kunywa pombe. Wengi niliona ni hasara zaidi. Kwa hiyo nikaona mimi si chaguo langu, kwa hiyo nikaamua niendelee na maisha mengine.
Wazazi watengeneze utaratibu wa kuwa karibu na watoto wao, kuweza kujua mienendo ya watoto wao tangu wakiwa wadogo. Isije kuta watoto wanakwenda kupotea, mzazi hata hana taarifa, anakuja kupokea taarifa kutoka nje. Kwa mwanao anafanya kitu fulani, lakini yeye anaishi naye kila siku hajaweza kuona mabadiliko ya mtoto wake, labda kwa sababu ya kutokuwa na ule ukaribu na watoto. Nimesahau kutoa kuongeza kupeleka nguvu zake pia kwa waathirika moja kwa moja wa dawa. Kwa waathirika wanazidi kuongezeka kila siku na dawa zinazidi kuja, ni sehemu ambayo serikali